Kivumbi, Siwa, msitu wa Kola ni huo hapo. Lakini niwaombe kitu. Naombeni mnapoingia humo muwe makini sana. Maana kimungu ameweka ulinzi kila sehemu. Nawaombeni muwe makini jamani.
Usijali kuhusu hilo, tutakuwa makini. Lakini asante sana kwa msaada wako.
Sawa, nawategemea.
Zizo, mimi mpaka sasa nishakata tamaa. Maana niliamini wewe ndio utakuja kunikomboa hapa. Lakini mpaka sasa na wewe upo kifungoni kama mimi. Na ukiangalia Kivumbi na Siwa hawapajui hapa.
Dizonga, haupaswi kukata tamaa kwa sasa. Kwani tumejitolea kwa ajili ya kuikomboa himaya ya Mbwigo. Inabidi tupambane tu.
Zizo, lakini mimi nina wazo.
Ni wazo gani hilo Dizonga?
Kwa nini tusimshawishi Mwakalinga atufungulie hapa?
Ni kweli, kwa sababu Mwakalinga ni kijana mwenzetu. Pia anashirikiana na Kimungu. Tunaweza tukamwambia kitu akatuelewa na akatusaidia hapa.
Kitunzi, mimi nimekuita hapa, nataka nijue swala ambalo unaniambia siku ile. Maana mpaka leo hii kimya, hujaniambia chochote.
Swala gani hilo mjomba?
Unaniambia kwa kuna mchumba nataka umlete kuja kunitambulisha. Sasa naona mpaka leo hii kimya.
Mjomba, kama nilivyokuambia, muda ukifika utamjua, kwa sababu mtu mwenyewe kwa sasa hayupo. Ameniaga kuwa anaenda himaya ya jirani, ila akirudi tu nitamleta.
Lakini Kitunzi, mimi vijana wa sasa nawajua jinsi walivyo. Asije kawa anakudanganya tu huko.
Ondoa shaka mjomba, mimi namuamini kabisa.
Sawa, nasubiria.
Kivumbi, mimi mpaka sasa nimeshachoka, maana tumetembea sana lakini bila mafanikio. Au itakuwa Chite ametaka kutupoteza ndani ya msitu mnene.
Huenda ikawa, maana Chite ni mmoja wa shirika wa kimungu. Ila hili swala haipaswi kukata tamaa. Hata wahenga walishasema penye nia pana njia. Kwa hiyo inahitajika ujasiri mkubwa sana na kuvuta subira tu. Na hata taarifa tulizozipata kuwa wamehifadhiwa katikati ya msitu wa Kola. Tukomae, huenda bado hatujafika hapo kati. Vipi, bado unapumzika au tuendelee na safari yetu?
Tuendelee na safari.
Nyi washenzi nyinyi. Yaani nyinyi mnalala vitani. Mnataka kumanyuliwa sio eh? Manyu. Wapuuzi nyinyi. Nyi wajalana kweli nyinyi. Eti mnalala kabisa, yani mnaji nafasi mnalala mjichanua tu chanu. Mtaingiliwa.
Zizo, mwambie.
Mwakalinga, wewe bado kijana. Kwa nini usibadilike? Unashirikiana kimungu. Aliyakuwa unajua kimungu si mtu mzuri na ana nia kuitokomeza himaya. Kwa nini usibadilike Mwakalinga na ukashirikiana na sisi?
Zizo, Mwakalinga ameshakasirika sasa. Na nahisi wazi kabisa anaenda kumwambia Kimungu. Kinachofuata hapa ni mateso tu.
Dizonga, sio wakati wa kuogopa sasa. Kwani sisi tumejitolea kwa ajili ya kusaidia himaya. Kwa hiyo tusihofie chochote, tuendelee kupambana tu.
Kivumbi! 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 Kivumbi amka! Kivumbi!
Vipi Siwa?
Chite, najua unashangaa kuniona mahali hapa, lakini wakati tupo njiani tunaelekea katika msitu wa Kola, Kivumbi amepatwa na matatizo. Hivi ninavyokuambia, haongei wala hafumbui macho, yupo tu amelala.
Sawa Siwa, nimekuelewa. Lakini tangulia, mimi nitakuja. Siwa, anaonekana Kivumbi anaumwa sana. Na hii hali sio ya kawaida kabisa. Yaani sijui hata nitakusaidiaje. Na mimi sina uwezo kabisa yani. Nina wazo. Kuna dawa naifahamu. Lakini hiyo dawa siruhusiwi kuishika mimi. Wewe unaruhusiwa. Inaitwa mnanga na mzange. Kama unaweza, nenda kamchumie. Mengine yanywe na mengine umpake. Inaweza ikamsaidia Siwa.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Basi sawa, acha mimi niende.
Sawa.
Amani kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia.
Chite, afadhali hata nimekukuta hapa, maana ni muda mrefu sana sijakuona. Hivi mbona zile pilika pilika unazokuja kwa chifu kumuulizia kakako, mbona sizioni sasa hivi?
Ni kweli toka ondoke ifi yangu sina hata raha, najihisi mpweke sana, na ndio maana nakosa muda hata kuja kwa kaka.
Kwa nini uwe mpweke? Ngoja sasa nikupe nyepesi nyepesi. Ofi yako kwa sasa ni Kalunde.
Kitego, unataka kuniambia Kalunde anatembea na kakaangu?
Ni taarifa tu, ila utachagua mwenyewe. Utakula ndo ule au ule ndo utakula.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu Chite.
Ni bora nimekukuta. Nikuulize swali.
Niulize, lakini mbona hata salamu?
Haina haja ya salamu. Hivi wewe na kakaangu Kisarawe mpoje?
Ni wanaimaya tu wanatuhisi vibaya, lakini hakuna chochote kinachoendelea.
Nisikilize nikwambie wewe binti. Wewe inaonekana ndio chanzo mpaka wifi yangu kuondoka. Sasa basi, naomba ukae mbali na familia yangu. La sivyo nitakufanya kitu kibaya.
Amani kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia.
Siwa, mbona hivyo? Na sijawahi kuzoea kwenye hali kama hii.
Kwege, hivi unajua himaya ipo hatarini na mambo yanaendelea katika himaya hii, sijui yataisha lini.
Una maana gani kusema hivyo Siwa?
Kwege, nachoongea namaanisha Zizo pamoja na Dizonga wametekwa na wapo katikati ya msitu wa Kola. Wakati nipo na Kivumbi tunaenda kujaribu kuwasaidia, Kivumbi amepata na matatizo. Mpaka anapokuambia hivi, haoni wala haongei, yupo tu amelala na sijui kama atapona. Na mimi ndo nimekuja kujaribu kutafuta dawa ili niende nikampatie, huenda ikamsaidia.
Pole sana kwa matatizo yanayokukuta ndani ya maisha Siwa. Inabidi uwe makini kwa hilo.
Ni kweli Kwege, umakini unatakiwa sana, kwa sababu mpaka sasa sijui kama Kivumbi ataamka au la. Pia Kimungu anatumia madaraka vibaya. Baada ya kuleta amani kwenye himaya, anataka kuiangamiza.
Ni kweli unachokisema Siwa. Pole sana. Inabidi sasa umwaishie Kivumbi dawa zake.
Sawa, acha mimi niendelee kuchuma chuma.
Vipi Kitunzi? Mbona upo kwenye hali ya mawazo?
Kwege, mimi bado nawaza masuala ya Dizonga. Kusema kweli ananichanganya kabisa. Dizonga na muda mrefu hajaonekana kwenye himaya, na kila mwanaimaya unayemgusa kumuuliza swala hili anakuambia kuwa hajamuona muda mrefu. Kusema kweli mimi sielewi kabisa. Naona himaya inazidi kuwa ya moto tu. Kama wenyewe wenye himaya wanafanyiwa hivi, je, mie mgeni nitaishi kwenye mazingira gani?
Naogopa kusema kweli.
Ni kweli Kitunzi unachokiongea, lakini sio Dizonga peke yake ambaye amekamatwa. Hata Zizo pia ni miongoni mwa watu waliokamatwa, na inavyosemekana wamefichwa kwenye msitu wa Kola na Kimungu.
Msitu wa Kola ndo upi huu? Na upo wapi?
Upo mbali sana na binadamu wa kawaida hawezi kuingia mule. Na hapa sasa hivi ninavyoongea, kijana mponyaji yupo kwenye matatizo makubwa sana. Haongei na wala fumbui macho. Na kwa sasa yupo nyumbani kwa Zizo na binti Siwa ndiye ambaye anamuuguza.
Amani kwako mwanambwigo.
Na kwako pia.
Mbona unaraka sana kama mfumania ukweni au unawahi ngomani? Vipi, unataka tusaliti au? Maana kaka ana wivu sana.
Shemeji yako na kakako gani unamzungumzia? Maana sina mahusiano yote katika himaya hii.
Nakuita shemeji kwa sababu unajua kila kitu kinachoendelea kati ya wewe na Kisarawe.
Kisarawe? Hivi huyu anayesambaza hizi taarifa ni nani hapa katika himaya hii? Maana hata huyo Kisarawe pia sina mahusiano naye.
Macho yangu na masikio yangu pamoja na koo langu ndio vinavyonisaidia katika umbea wangu. Kwa hiyo kila kinachoendelea katika himaya lazima nikitambue na huwezi kunificha swala lolote lile.
Kitego, nakuheshimu sana. Naomba isifikie hatua tukavunjiana heshima. Ngoja kwanza nimfuate huyo Kisarawe ndio atanieleza hizo taarifa zinatokea wapi.
Binti, mbona saizi hapa? Kuna mpya gani huko?
Kimungu, nilishakuonya. Si mara ya kwanza, si mara ya pili. Kwa nimekupa nguvu kwa ajili unisaidie kumkamatia binti Siwa, na si kuzuia na himaya nyingine ambao hawana hatia kabisa.
Unamaanisha nini? Mbona kama unazunguka mbuyu?
Kwa taarifa nilizozisikia, inasemekana kuwa umemkamata Dizonga na Zizo na hapo chini ya himaya yako. Niambie, hili jambo lina ukweli wote ndani yake?
Hapana. Hili jambo halina ukweli. Najua fika hizi ni ila za wanaimaya. Kwa kuwa wanajua mimi na wewe tunashirikiana kwenda kuleta utawala bora katika himaya. Na ndio maana wanaanza kuleta figisu figisu.
Chunga usinidanganye. Siku nikija kujua ukweli utanichukia na utanijua mimi ni nani.